Hello guys, saseni, karibuni to my YouTube channel. I'm Susan Elian. Tafadhali subscribe. So guys, mnakumbuka nikifanya story ya huyu mwanamke alitoroka akaendea mijulusi kwa msitu, akadanganywa na jamaa walipatana Imo, wakaenda wakapatana kwa msitu, akafanyiwa venye alifanywa kwa barabara usiku na akaachanishwa hapo. You remember that story, yeah? But leo narudi kuambia that msichana alisaidika. Aliweza kusaidika. Yeah. Saa hii ako safe. Yes, alienda pale kwa msitu akatumika vibaya na Rashidi wake, akalalwa na yeye, akatumiwa venye alitumiwa na akaachanishwa hapo. I'm sure ali learn from that nonsense mistake. We learn from our mistakes. But guys, mistakes zingine you will learn na bado utaumia. You will learn from your mistakes na utaumia. Swali ni what if huyu mwanamke alipewa mimba? Wewe unatoroka kwa contract, unaenda tu juu ya kulalishwa na mwanaume nje, unaenda unalalwa na wewe. Wanawake tuko Saudi, tuko na ka problem, kashida kakubwa sana. Alisaidika, yes. What if alipewa ugonjwa? What if alipewa mimba? Next step itakuwa gani? Wanawake tujifikirie. I'm sure yeye ali learn from that mistake, but nataka wewe mwenye una watch hii video u learn from her mistake too, na wewe ndio utakufaidisha. Wewe mwenye una watch hii video ukilearn from that mistake venye alifanywa na huyo Rashid walimeet kwa Imo, wewe ndio utajifaidisha. Manake huyu msichana ilipita, alifanyiwa hicho kitendo. Kama ni mimba akae tu angojee mimba, kama ni ukimwi zake akae akingoja maukimwi, sijui makisonono, angojee matokeo. Wewe mwenye una watch hii video na uko kwa contract na una date mwanaume yako Saudi mahali, na huyo mwanaume anakwambia toroka kila wakati, toroka toroka na kupenda. Guys, hii true love inangojeanga, true love inakuanga mtu anafaa kuwa patient, manake anangojea something that the person is ready to spend the rest of his life all her life, a life with. Mtu anakupenda and then anakwambia toroka. Can't you? Kwani una akili ya kufikiria that huyo mtu anataka kulala na wewe na akuache? Even that person doesn't care about you, akujali. If una date mtu na ako Saudi and this person anakwambia to meet, even if anakwambia to meet ni kusalimia na mkono, huyo mtu akupendi. That person is just wasting your time. Okay? If you're dating someone maybe na uko Gulf na huyo mtu hata akupei time yenye ufanye kazi yako, and if atapiga simu na ukose kushika, anakasirika na kupigia, huyo mtu akupendi. Sometimes tukiwa hii Gulf tunafaa tujue ni mapenzi gani ya ukweli na ni mapenzi gani ya kijinga. Eh? We have to know. Kuna wanaume nowadays, mwanaume anakupigia simu and anataka kukuona naked every time. Like anataka tu akuone naked, maybe unafanya kazi but anataka akupate kwa uko naked. Hataki kuona na uniform. Na wewe juu uko na mapenzi unaenda hapo kila wakati una kwa that naked. Hataki kujua ulikuwa unafanya kazi, hataki kujua ulikuwa unafanya nini, sijui nini. At the end of it unasikia mwanamke ako Saudi alianikwa. Mwanamke ako Saudi alifanyiwa. Wanawake tuko Saudi tujipende. If at all utachoose kupenda mtu, choose penda mtu na akili, na akili. Niliwaambia sometimes roho, ukifuata roho itakupotosha. Penda mtu na akili. Penda mtu na akili. If ni ukweli mtu anakupenda then ataplan venye mtaenda kumeet Kenya, lakini si eti mtu akwambie eti toroka tukuje tupatane. Hii nchi si ya nyanya yetu, si ya nyanya zetu. Maancestors zetu hawana share kwa hii nchi. Mwenye anajua babu yake ako na share Saudi Arabia ainue mkono, hata mimi nimuone. Tuko kwa wenyewe, tuko ugenini and unafaa kufuata zile sheria zimewekwa. Mtu anakupenda, kitu ya kwanza guys, hawa wanaume a lot of them, yeah, a lot of them. Na ukipata mwanaume mwenye ako Saudi anaishi kwake, like amerent kwake, huyo mwanaume ako na mwanamke. 'Cause I'm telling you guys, ile salary yenye wanaume wanapata Saudi na ile rent inalipwa Saudi, mtu haezi afford, and that's why dalala they take a house and they start hosting girls. Ndo hao wasichana wasaidie kulipa nyumba, they pay 300, 600 per month hivyo. Manake mwezi moja unaweza lipa nyumba 3K. 3K guys, ama 2500 nyumba Saudi Arabia. Now tell me, mwanaume anafanya Almarai analipwa 2,000, atatoa wapi 2,500 za kulipa nyumba kila mwezi? That's why I'm telling you, if utapata mwanaume anaishi kwake Saudi, amejirentia nyumba, anaishi na mwanamke, that lady ni yeye anamsupportia bills, and that's why mnasikianga watu wakisema Kemboi wanalipianga wanaume bills, because they do.
Kemboi wanalipianga wa nyumba wanaume nyumba sijui. Yes, ni kweli, manake Kemboi atachukua mwanaume ni kama amemsponsor, na kwa ile nyumba watakata kanusu waanze kuhost wasichana hapo and all that. But ukipata mwanaume anakuambia naishi peke yangu, kuja tuishi na wewe, then huyo mwanaume anaishi kwa manyumba za accommodation za kampuni. So it's for you to choose. If you choose to be stupid, if you choose to be wise, it's your choice. But choose in a way that hautajiumiza guys. Choose in a way that hautajiingiza kwa shida in the name of love. Mapenzi ya si kumaanisha ukuwe mjinga kiasi ya kwamba ujiingize kwa shida. Tujipende. Sasa tuassume huyu mwanamke angekosa usaidizi, angetendekewa na kitu kwa msitu. Nani angemsaidia? Mnajuanga pia huku guys kuna wanyama. Kwa hizi madesert pia ziko na wanyama. Ziko na wanyama hizi misitu hivi. Sasa tuseme hata kuna hao ma Black Saudi, mtu anatembea tu anywhere. Tuseme wangepatana na yeye kama waine wamfanyie kitendo mbaya. Because how they rape and then they kill. Sasa ingekuwa story gani? Kama ulitoka Kenya kukuja Saudi, hebu tafadhali ukiomba ambianga Mungu tu ni Mungu nisaidie, hii akili yangu isini disappoint. Usikubali hapo kitu kanaitwa akili kakudisappoint. Usikubali akili yako ikudisappoint. You know hii mwili inakontroliwa na akili, and if utakuwa hivi ka akili kako kakudisappoint, utajiumiza. And that's why unasikianga zile mashida ulipitianga before ukiwa Kenya. Wacha hizo mashida zikuwe kama motivations kwako, zikumotivate to be a good better person tomorrow. Lakini wewe ukikaa hapo hivi unafuata feelings zako, kuenda kulalishwa na mwanaume kwa msitu itafanya ukuwe a better person tomorrow. Kutorokeshwa juu ya mijurusi itafanya ukuwe a better person tomorrow. Mfikirie sana wanawake, tuko Saudi. And siku hizi mnaona kama kina Sonko, oh, sijui Alfred Mutua, hawaingililii nonsense zetu. They don't. Hawaingililiangi. Wewe utakuja hapo ulie kwa mitandao, ulie kwa mitandao, ukimaliza kulia unaendea watu wenu wauze shamba wakusaidie. Nobody is coming to help you or to sijui to rescue you. Ukijiingiza kwa ujinga zingine utalia and you rescue yourself. So before utorokeshwe na mapenzi, make sure uko na pesa. Make sure uko na pesa. Kukuja Saudi na kuanga rahisi sana, but kutoka ni ngumu sana. Ngumu sana guys. And you can still have that money and still ukose kutoka, manake boss lazima akutolee exit. Na hiyo exit boss akikutolea, hata akikuitisha milioni ngapi utampea, manake unataka kutoka. But kama hauna hiyo pesa, si boss anakatalia exit. Ukienda deportation, boss aseme huyo mtu akae deportation mwaka mzima, hutakaa. Juu ya kitu kadogo tu hivi ungefikiria na ukasolve na akili yako. Tujipende wanawake, tujipende. And tuache drama. And if umekembea ukatoka ukajipata huko nje, kuwa kama mwanadamu, acheni kuishi wengine ni kama tu mtu hivi ni mnyama fulani. Drama after, yani mko na visanga kuliko hata roli mzee. Eh? Tukue careful guys, tukue careful, and before you do something, hebu think twice. And niliwaambia guys, don't entertain someone mwenye anakutajia mambo na kutoroka kwa DM yako. No matter what you are going through, don't entertain that person. Better block that person. Mungu atakuletea a better person mwenye atakusaidia kusolve whatever you are going through. Si ndio? Thank you so much guys, na mkuwe careful laki.